Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Kwa jina naitwa Karen Jonas Mfikwa, natokea Mtwango.
Amina. Kwa siku ya leo Karen Mfikwa, umesema unapenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu ya Homina kwa matendo makuu aliyoyatenda, kwamba ulisumbuliwa na tumbo
Amin. Amin.
kwa muda wa miaka 2.
Amin.
Mahangaiko ya namna ya kujikomboa na hiyo hali, ulikwenda kwenye maombi, yani makanisa mbali mbali.
Amin.
Karen Mfikwa, huo wakati unahangaikia hiyo hali kwenye hayo makanisa ili kwa kuwaje? Tunaomba tukusikie.
Nilihangaika kwa muda mrefu, nilikuwa napitia katika maombi lakini sikufanikiwa.
Kila ulivyoenda kwenye hayo maombi ukiombewa, kilikuwa kinatokea nini Karen?
Ilikuwa napona, baada ya muda inajirudia tena.
Kwa muda gani ilikuwa inajirudia tena?
Baada ya kuombewa, nikishaombewa inajirudia tena ile hali.
Kwa muda siku ile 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 au Siku inayofuata.
Siku inayofuata? Ndio.
Kwa hiyo hiyo hali ndani ya miaka yote miwili umeishi katika hali ya kuhangaika hivyo.
Ndio.
Ulifika lini kwenye hii madhabahu ya Homina?
Siku ya Jumapili.
Jumapili.
Amen.
Baada ya kuombewa siku ya Jumapili, kimetokea nini kwako Karen?
Mpaka sasa tumbo halijanisumbua tena baada ya kuombewa.
Haleluya. Haleluya. Ndani ya miaka 2 akiwa mwanafunzi, tumbo limeweza kumsumbua sana, na tumesikia katika kuhangaika namna ya kuponywa, ameenda kwenye huduma mbalimbali, makanisa mbalimbali. Kila alipoombewa siku ya pili ile hali iliweza kujirudia ndani ya miaka 2. Lakini Jumapili iliyopita alivyokanyaga kwenye hii madhabahu ya Homina na kuombewa, ameponywa, amefunguliwa, amekombolewa. Haleluya! Mpaka leo toka Jumapili ni siku ya 4, hilo tumbo wala alina shida kwake. Haleluya! Mama, hebu tupe ushuhuda kidogo kuhusu Karen.
Ni kweli alichokisema ni sahihi, kwa sababu pana muda mrefu kidogo alikuwa akinishirikisha, na mimi pia nilikuwa naongea na baba yake kwamba aniruhusu niondoke naye nimlete madhabahuni hapa. Lakini alikuwa nafsi yake inakataa.
Yeye baba au mtoto nafsi ilikuwa inakataa?
Yeye baba, ila mtoto nikiongea naye alikuwa anapenda kuja hapa.
Yeah. Amina.
Kwa mara ya mwisho alipopewa taarifa na baba yake, alinipigia mimi simu kuniambia mpeleke kanisani, na hakusema hospitali.
Okay, baba huyo.
Ndio.
Nafsi kama imekubali.
Ndio.
Kutokana na mtoto namna alivyoteseka.
Ndio.
Na alivyofika mahali hapa.
Alipofika mahali hapa akafunguliwa, mpaka leo anaona uponyaji wa mtoto wake mpaka leo.
Haleluya. Nakumbuka huyu mtoto Jumapili, watu wa Mungu. Mwanafunzi mwenzie ndo alikuwa ameshikilia hatima ya kwake. Manake ile nyota ya kwake, kibali cha ufaulu kikawa hakuna. Na mlisikia kabisa kwamba kwa sasa alikuwa anawindwa sana kwamba atakapofanya mitihani ya form 4 hawezi kufeli. Na ikaonekanika yule mwanafunzi ni mwakilishi wa kutoka kuzimu, ametumwa na bibi. Kuna kabibi kanaishi makaburini. Ni watoto wangapi huko shuleni ambao hii neema ya kukanyaga mahala hapa hawajaipata? Ni wangapi wanateseka huko watoto kwenye hizi shule na madudu kama haya? Kwa hiyo ningependa tu tujifunze kwa kupitia hili. Shule zilizo nyingi kuna matatizo sana ya familia zetu, watu wa Mungu.
Lakini tunamshukuru Mungu anajifunua katika hili. Kwa tungependa kwa kupitia ushuhuda wengi, familia nyingi zikasikie na ziamini. Mashuleni huko watoto wanateseka sana, lakini wako humo ndani. Mtoto alikuwa na akili, mara anaanza kufeli, mara mtoto haieleweki. Wengine wanaacha kabisa shule, ni mjamzito. Wengine kijana ndo bangi acha kabisa, anakamatwa anakunywa mapombe nini na nini, tayari hatima yake imeshikwa, kwa sababu shetani anajua kwamba huyu alichokibeba akipokea ufaulu wa masomo vizuri anaweza kuwa rahisi. Njia ya msalaba ni maarifa. Karen, unawaambia nini walioko mbele yako?
Naambia tukimwamini Yesu na kumfuata hakika tunakombolewa.
Haleluya.
Hosana watu wa Mungu. Amina. Nami nakutawala na kumiliki pia.
Amina. Jitambulishe.
Mimi naitwa Evaristo Mhando kutoka Uwemba.
Amina. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu ya Homina kwa matendo makuu aliyoyatenda, kwamba ulisumbuliwa na roho ya mauti kupitia ajali za pikipiki
Amina.
mara kwa mara,
Amina.
na inaonekana katika hizo ajali mahangaiko, ulikwenda kwa waganga wa kienyeji wengi.
Amina.
Evariste, hebu tuambie katika hayo matukio ukiwa unahangaika kwa waganga ilikuwa kuwaje?
Amina. Haya matatizo yalianza kipindi cha nyuma, yani wakati nikiwa naendelea kuishi na mke wangu na familia, kulitokea tu migogoro ya ardhi kwenye familia, kwenye ukoo yani. Kwa hiyo tatizo lilianza, ikaonekana kwamba ndani ya nyumba mama anaumwa, mara watoto wanaumwa, wanaungua moto. Baadaye ishu ikaanza kwangu mwenyewe sasa. Nikakutana na ajali ya mwanzo, nikagongana uso kwa uso, pikipiki kwa pikipiki. Kia ajabu kilichotokea pale ni kwamba yani mimi niliumia vibaya sana, lakini yule mwenzangu alitoka mzima, pikipiki zote zilichakaa. Nikatoka pale, wakanisaidia, wakanipeleka hospitali, wakanisaidia. Lakini issue ni kwamba nilipokuwa pale hospitali nilikuwa nakutana na mambo ya ajabu sana kutoka kuzimu, kuona kwamba wachawi wananifuata.
Yaani ukiwa pale hospitali umeenda kuuguzwa kwa ajili ya hizo ajali, ukawa kwenye ndoto unaona watu wanatoka kuzimu wanakuja ili wafanye nini?
Nilikuwa hospitali ndio maana wanakuja. Na kilichotokea pale ni maana kwamba waliongea lugha moja kwa Kibena. Hapa nikiongea watu nafikiri wanaelewa. Wanasema nyewe tukuruise.
Nyeva tukuluiche tufuluise.
Tukuruise jamani. Yaani ile nashtuka tu, yani nilikaa nikakuta jasho, sikuweza kuendelea kulala pale. Siku ya pili nikamwambia jamani, mimi naomba ruhusa.
Sasa wewe Evaristi, unafikiri wote sisi hapa ni Wabena? Tukuruiche manake.
Kuruise ni maana kwamba wameachilia, yani kama ni mtego walitega, sasa umefyatuka hujanasa.
Haleluya. Unaona kimeongelewa Kibena watu hawajashangilia. Ila kimeongelewa Kiswahili wengi wameelewa. Wamefanyaje? Haleluya. Kwa hiyo hapa angalia sana Kiingereza na Kibena watu hawatashangilia. Endelea Evariste.
Ndio. Kwa hiyo mahala pale nilipotoka hospitali nikarudi, nikaendelea kukaa pale, nikaendelea kupata mateso sana usiku, kabwa kabwa vibaya na nini. Lakini ndugu zangu baadhi waliondoka wakaenda huku kwa waganga kuangalia labda tatizo nini. Matatizo yanakuja yale yale kwamba bwana wewe una shida, ni kwamba ulikuwa unanyang'anya mashamba.
Kwamba wewe Evariste ulikuwa unanyang'anya mashamba ya ukoo.
Kunyang'anya kwenye ukoo. Sasa wale mimi nikiwa kama mjukuu, ina maana wale walichukia, kwa nini unanyang'anya mashamba? Ndio tukaendelea sasa na mishe kama zo za kuendelea kunitesa.
Kwa waganga kote hakukuwa na matokeo yoyote.
Huko bwana walikuwa na waganga sawa, wanatoa dawa, naendelea kutumia kwa ndani ya muda mfupi. Tena baada ya mwaka wa pili uliendelea tena, nikakutana na mambo mengine tena vile. Umeona? Haya, kwenye masuala ya uchumi vile vile ni kwamba unashuka yani kwa kasi.
Nikafika mara baadaye nikawa sasa ni mtu wa kutangatanga, sina chochote, hata familia shuleni ni shida.
Kwa wakapiga uchumi, ajali kwa wingi, shida za kila aina.
Ajali zote. Ndio maana.
Evaristi, hapa ulifika lini kwenye hii madhabahu?
Naam. Hapa madhabahuni nimefika mwaka 2023 mwezi wa 7 hivi, tarehe za mwishoni. Nafikiri nilihudhuria kama ibada mbili za mwezi wa 7.
Baada ya kuombewa?
Kwa kweli mimi sikupata kuombewa. Ila kwa kupitia kujiungamanisha mwenyewe ile hali nikakuta sasa inazidi kuisha, amani na kuwa nayo kila wakati.
Haleluya. Kwa hiyo mpaka leo unasimama kwenye hii madhabahu, mambo sio yale tena.
Kwa kweli yamebadilika.
Haleluya. Kwa hiyo mambo ya ndoto, sijui madudu gani ya ajabu ajabu, mpaka sasa unasimama mahali hapa hakuna.
Hapana, yaani ni ndoto ambazo zile ni za kawaida kwamba unaweza ukapambana nazo kwenye ulimwengu wa roho zikaisha.
Haleluya.